Asante sana Mr. Speaker.
Haya, sawa, order members, dakika 2.
Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Mimi kwanza nataka kushukuru bunge la Jacaranda na kila mtu ako na hatima ya maisha yake. Mwanadamu yoyote ukikaa mahali lazima ufikirie utakuwa nani na unataka maisha yake kuwe namna gani. We mwenyewe ndio unajitabiria na we mwenyewe ndio unajilaani. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA Kholera Ward. Kama uamini, ngojea 2022 tukutane kwa ballot. Thank you, Mr. Speaker. Kama huwezi amini, mimi nitasimama MCA. Ngojea 2027 tuonane pale kwa ballot, mimi nikiwa huko, we ukiwa hapa. Nataka nishukuru kwanza, on Friday naenda rehearsal ya mtihani yangu KCPE. Mimi naenda kufanya mtihani, we piga hapo kelele, mimi nikifanya mambo yangu. Mr. Speaker, naingia kwa mada. Nitaongelea tu mada moja peke yake. Mambo ya kufence kiwanja ya Jacaranda.
Order members.
Unajua Mr. Speaker, William Samoei Ruto sisi tunamjua kutoka kitambo, hatujamjua leo. Tunajua Ruto kutoka kitambo.
Wakati wa Moi.
Hatakangi kuona mahali shamba imehang. Hiyo ndio kitu hatakangi kuona kwa macho yake. Mahali watu shamba imehang kama hii Jacaranda, ati imehang, hataki kuona. Alienda Mavoko akabomoa nyumba, watu wakalia. Ameachana na Mavoko, anakuja Jacaranda.
Kwani unachwera hapa tena?
Nataka tuambie Ruto, kama sisi wakazi wa Jacaranda, hii kiwanja yetu ya Jacaranda, kuna wale wasichana wanatokanga ile wakati wana Jumapili, wanaume wanapata hapo wanawake waka hapa wanaoleka. Vijana wengi wanakuja hapa wanacheza mpira, wanapata hapa riziki yao. Hii kiwanja ya Jacaranda, mimi nataka niambie Ruto na niambie ni inform bunge ya Jacaranda, tusikubali udikteta aina hiyo, tusimame wima, tusikubali maovu itendeke, kwa sababu inapotendeka hapa Jacaranda, hata Ruto ataenda ushago, aone ile shamba ya ushago imehang, akuja fence, utamfanya nini? Tunaanza kukataa tukiwa hapa Nairobi ya kwamba Ruto, kama umeweka makateli wako na gavana, kwa sababu nyinyi ni wakale wawili, mmoja ni gavana, mmoja ni president.
Alikuwa anataka kuweka hata ikiwa soko.
Kama mmeweka makateli wakuja wafence hii kiwanja ya Jacaranda kwa sababu ya bunge la mwananchi, hatutakubali hata dakika kidogo. Hata wewe ni product ya bunge, wacha kutusumbua, wacha kutubeba ujinga, shughulikia uchumi. Hii Jacaranda haina uchumi yako. Jacaranda haipandi mahindi. Wacha kutubeba bangi bwana. Umechaguliwa kuangusha manyumba ama kutengeneza uchumi?
Alichaguliwa mali aliyetangazwa na Chebukati. Alichaguliwa nani? Alichaguliwa nani?
Mr. Speaker, nikimalizia na summarize, nataka ni summarize mambo ya NHIF, mambo ya NHIF, mambo ya NHIF. Nimeona Dennis amekuwa hapa amesema ati pia yeye ndiye ameingia kwa NHIF juzi. Sisi tuliingia kwa NHIF kitambo, tukalipa pesa yetu ikazama, tukaachana na hiyo biashara. Hiyo wakati mimi nilikuwa nalipa 500. Unaenda kwa hospitali, daktari anakuambia NHIF haifanyi kazi. Hatuwezi kuwa tunafanyia watu, tunalipa pesa inaenda kwa mifuko ya watu.
Waliongeza mpaka pesa hiyo wakati.
Mimi nataka niambie Ruto, sitalipa NHIF, nikigonjeka wacha nikufe. Wewe hutapata hasara, familia yangu nitapata hasara. Wacha nikufe. Madawa haina kwa hospitali, unatulazimia tulipe NHIF kama nani? Lipia familia yako Ruto, mimi silipi,
Peleke sokoni huko.
mimi silipi. Enda ulipie Wanandi kule Eldoret. Mimi kama Mluya nimezoea kumeza Panadol na ikizidi natafuta Masai na kunywa kienyeji na pona. Tumezoea kienyeji, wacha kutubeba ufala bwana.
Na local
Thank you.